Uweke chini ndio wale wa nyuma pia wajibu. Wundanyi oye! Munaniona vizuri huku? Munaniona vizuri hapa? Mama zangu, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na majina mengi, nilikuwa na mataji, wakangoja baba yangu akufe, wakakuja wameninyang'anya kila kitu. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi sio naibu wa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HE. Munajua HE? Wundanyi oye! Nataka niwashukuru nyinyi wote muda huu wote ambao tumekuwa ndani ya chama cha ODM, muda huu wote ambao tumekuwa na Raila, mumekuwa mkishikilia huyo baba yetu, na pia nyinyi poleni sana kwa kumpoteza baba yetu, lakini mambo itakuwa sawa, si ndio? Kama unatuona hapa, unaona Mheshimiwa Orengo, unaona Mheshimiwa Babu yuko hapa, Seneta Osotsi na wengine wako hapa, si baba Raila Amolo yuko hapa? Baba mnamkaribisha hapa Wundanyi. Asanteni sana. Sisi tumekubaliana kama kikosi cha Linda Mwananchi na haswa vijana wa nchi hii ya kwamba mwaka ujao lazima tumfurushe William Samoei Ruto kutoka ofisi ya urais. Na hatusemi hivyo eti kwa sababu tunamchukia, tunasema hivyo kwa sababu tangu William Ruto aingie mambo imekuwa ngumu, maisha imelemea wananchi. Hapa kwa soko hakuna hata watu wanaweza kuja kununua vitu hapa kwa soko, kwa sababu waliingililia, akaweka ushuru. Siku hizi watu hawana pesa, na zaidi ya yote William Ruto anatuua sisi vijana. Mimi nilimwambia William Ruto, wachana na barabara, tunyime stadium, tunyime kila kitu, lakini utuachie uhai wetu. Nimeambiwa hapa Voi, vijana oye, nimeambiwa hapa Voi mnajengewa stadium. Nataka niulize mama, uchungu wa mwana aujuae ni nani? Sasa nataka niwaulize wamama hawa wa Wundanyi, kati ya stadium ambaye inajengwa Voi na mtoto wako kuuawa, ukisema urudishiwe mtoto ama upewe stadium, utachagua gani? Mtoto ama stadium? Na nataka niwaambie, mtu yoyote anaweza kujenga stadium. Dikteta anaweza kujenga stadium, na mwanademokrasia ambaye atalinda haki zako pia anaweza kujenga stadium. Moi alitujengea uwanja wa Kasarani, Moi ndiye alitujengea uwanja wa Nyayo kule Nairobi. Lakini tukiuliza huyu Mheshimiwa Orengo kama atakubali kurudi kwa maisha ya miaka ya 80 chini ya Moi, wakati ambapo ungechukuliwa upelekwe jela bila hata kupelekwa kotini, mtakubali kurudi huko kweli? Mtakubali? Cha msingi zaidi, sisi vijana tunataka kuwa hai ili tuweze kwenda shule, tutafute kazi, tuweze kuinua jamii zetu kutoka kwa ufukara, tusaidie wazazi wetu. Kama sio hiyo, hakuna mambo ingine. Na mimi nataka niwahakikishie, tumetembea dunia mzima hii Kenya, na huyu ndugu yenu Mwashako akaniambia munataka kuniona hapa, nataka niwapatie ripoti, niwapatie ripoti. Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo. Hapo Nairobi mahali Babu yuko na Sifuna hakuna kura ya Kasongo. Tumeingia Umasaini, tumekuwa Kajiado, tumekuwa Narok, hakuna kura ya Kasongo. Ol Kalou wamewaonyesha kule kwa mlima, hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kitui na huyu mheshimiwa Kimilu, hakuna kura ya Kasongo Kitui. Anatuambia hapa kwa mlima juu hapa Wundanyi ati ndio watatoa kura. Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme asikie. Harambee Wundanyi, William Ruto aende asiende? Nyinyi ni waoga, mnaogopa Ruto, mnaogopa pesa yake. Ol Kalou wametuonyesha Ruto kabla tuingie uchaguzi ya 2027, Wakenya wote wanakudai vitu fulani. Ile vitu ulipea watu ya Ol Kalou, hata Wundanyi hawezi kataa. Kila mtu Wundanyi aletewe mtungi yake ya gas, kila mtu Wundanyi apewe matresi yake. Watu wa Wundanyi wanakudai viatu, tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona.
Si ndio? Kabla tuingie uchaguzi, lakini kura yetu tunamfanyia ile kitu watu wa Ol Kalou walimfanyia, si ndio? Tutakula kwa maana ni pesa yetu, lakini kura ni wapi? Aende wapi? Aende wapi? Na huyu kijana, nataka kwa heshima kubwa sana nikushukuru Mheshimiwa Mwashako kwa sababu wewe umekuwa mwanzilishi wa hii vuguvugu la Linda Mwananchi na umekuwa na sisi tangu mwanzo. Mimi nakuombea mema ndugu yangu, naomba Mungu kwamba ile azma yako ya kukuwa gavana hapa Taita Taveta, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa kuungwa mkono na hawa, utakuwa gavana wa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako? Asante sana, Mungu awabariki. Nataka niwaitie kijana mwenzako ambaye pia anaenda.